Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Dr. Kapilima, King of Three Tanzania, mfarume wa miti Tanzania, au Kapilima Wizadi. Leo niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwapa elimu na manufaa ya tiba kwa maradhi mbalimbali ambayo yanawasumbueni nyinyi na mimi pia. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani yake, nimeweka ponyo kwa kila maradhi isipokuwa kifo na uzee peke yake. Kwa mantiki hiyo kwamba Mwenyezi Mungu kila ugonjwa uliopo hapa duniani na dawa yake ipo isipokuwa ni uzee na kifo. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuelezea au kutoa elimu juu ya matatizo haya mawili, ambapo wewe hapo nyumbani una uwezo wa kujitibia na kujiondolea matatizo haya. Matatizo ya kwanza ni kwa watoto ambao yanawakumba sana kwa sasa. Hili ni tatizo la kupungukiwa damu au kupata na maumivu ya mifupa kwa ugonjwa unaitwa sikoseli au matatizo ya seli mundu. Ugonjwa huu umekuwa ukiwasumbua sana watoto na umewahangaisha sana na mpaka wazazi kukosa amani kabisa. Tatizo hili nadhani Mwenyezi Mungu alifahamu na alijua, na ndio maana ndani yake akaamua kuweka shufaa katika miti ambayo sisi tunayo majumbani mwetu, tunaiona kila siku, lakini kwa sababu tu bado hatujaijua jinsi gani ya kuweza kuitumia. Leo nitaelezea mti mmoja wa korosho, mkorosho. Nafikiri wengi sana tunamfahamu. Huu mkorosho unatibu maradhi mengi sana, kuanzia mizizi, magome, majani mpaka boribo, yani tunda lake lile, mpaka korosho zenyewe. Lakini leo niko hapa nitazungumzia majani. Haya majani yana tiba nyingi sana. Sasa kwa mtu ambaye anapata shida ya kupungukiwa na damu, yani sikoseli, lakini hata wewe ambaye unaipata shida ya maumivu ya mifupa, chukua majani ya korosho mateke mateke, yasage, yakaushe, upate unga wake, utakuwa unatumia katika chai, unakunywa. Mwenyezi Mungu atakusaidia. Lakini hivyo hivyo unaweza ukayachemsha yenyewe ukawa unakunywa kama chai. Basi Mwenyezi Mungu atakusaidia na hata mtoto wako ambaye anateseka hapo na sikoseli atakwenda kusaidika. Tiba ya pili ni huu mti ambao sisi wengi tunaujua. Watu wangu wa Kigoma kule wanakula sana chakula chake. Na hata Wangoni wenyewe wanaita undimbali, wanakula sana. Huu si mwingine bali ni mti wa muhogo. Sasa tunachotumia hapa ni majani yake ambayo tunaita kisamvu. Unatakiwa uchukue kisamvu, uchemshe, uwe unakunywa yale maji yake, au tunasema chai ya kisamvu. Kwa mambo mengi na mengi zaidi, basi unaweza kutucheki katika namba zetu ili uweze kuwasiliana nasi kwa shida zako zozote. Mungu akubariki sana kwa kuwa umetumia MB yako kuangalia kipindi changu. Hii ni Kapilima Production.